Inawezekana ukisikia mtu amelelewa na mnyama utakuwa na maswali mengi sana. Basi siku ya leo naenda kukusimulia baadhi ya watu ambao maisha yao yote walilelewa na wanyama pori. Yaani hawa wanyama wa porini ndio waliotumika kuwalea katika maisha yao yote. Basi leo wacha tuyatizame baadhi ya maajabu ambayo kamwe yatakuacha mdomo wazi. Mi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa BONGOSTAR MEDIA. Tafadhali subscribe ili kila siku uwe mtu wa kwanza kupata makala zetu na historia mbalimbali ambazo kila siku nitakuwa nakusimulia. Mtu wa kwanza anaitwa Marcos Rodriguez. Huyu bwana Marcos aliuzwa na baba yake mzazi kwa mfugaji mmoja hivi ambaye alikuwa anafuga sana, lakini pia alikuwa ni mtu wa kilimo. Mtoto huyu Marcos aliuzwa kipindi ambacho ana umri wa miaka 7 tu, lakini mfugaji aliyemnunua alikufa kwa ugonjwa wa moyo, ambapo Marcos alibaki peke yake, alibaki mpweke, maisha yake yote akawa peke yake. Marcos akiwa bado mdogo alihisi kuwa mpweke zaidi katika maisha yake yote, akaona yeye ni mtu ambaye ametupwa na maisha yake yote hana mfariji. Mwishowe alianza kujenga urafiki na wanyama waliomzunguka kama vile mbuzi, mbwa mwitu, nyoka na wanyama wengine. Aliishi hivyo takriban miaka 12. Wakati huo wanyama aliwaona kama jamii yake, kama rafiki zake. Maisha yake yote aliishi na wanyama pori. Sasa kwa kuwa Marcos aliishi muda mrefu sana na wanyama, baadaye ikafika muda mrefu sana akajiona kwamba yeye pia anaweza kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanaweza kufuata maisha ya wanyama pori. Hivyo akabadilisha kutembea kwake, akaziacha nywele zake zikawa nyingi sana, na vile ambavyo alikuwa anatembea, alikuwa anatembea kwa miguu minne kama ilivyo kwa wanyama. Lakini baadaye alikuja kujifunza lugha ya kibinadamu na akaanza kusimulia hadithi yake ya kusisimua, hadithi ya ajabu na makubwa aliyoyapitia kipindi ambacho anaishi na wanyama wa porini. Kuna mtu mwingine anaitwa Marina Chapman. Huyu alitekwa nyara ili kulipa fidia ya kiasi cha pesa kutoka kwa wazazi wake. Katika harakati za kunusuru maisha yake, aliokolewa na nyani wa Capuchin ambao walimchukua na kumfanya kuwa sehemu ya familia yao. Wanyama hao walimfundisha jinsi ya kutafuta chakula na jinsi ya kutafuta matunda. Jinsi alivyoendelea kuishi na nyani hao, alijikuta ni mtu ambaye anaweza kuishi maisha ambayo nyani wanayaishi. Baada ya miaka 5 aliokolewa na watu ambao walimuuza sehemu za maonyesho ya wanyama, lakini aliweza kutoroka na baadaye akawa ni mtu ambaye anaishi maisha yake ya kisasa, na historia bado ikabaki kuwa ni historia inayomfuata, na ni mtu ambaye dunia nzima inamtizama kama ni mtu aliyeishi na wanyama maisha yake yote, kipindi ambacho bado ni mdogo. Mtu mwingine anaitwa Sidi Mohamedi. Sidi alijulikana kama mvulana wa mbuni. Sidi Mohamedi alisimulia hadithi yake ya ajabu ya kuishi na wanyama wa porini mnamo mwaka 1945. Sidi aliokolewa na mbuni, mbuni ambaye alimtunza Sidi tangu akiwa mdogo, wakati anatangatanga hana mtu yoyote yule wa kumsaidia. Na hichi ilikuwa ni kipindi ambacho Sidi alikuwa na umri wa miaka 6 tu. Mbuni walimtunza na hata kumfundisha jinsi ya kukimbia haraka sana. Baadaye mbuni walimrudisha kwa wazazi wake alipokuwa na umri wa miaka 12, na sasa ameolewa na ana watoto wake mwenyewe. Alishawahi kusema kwamba inawezekana kabisa kwamba wanyama wa porini ndio ambao wanaongoza kuwa na utu na ndio wana ubinadamu kuzidi hata binadamu halisi. Mtu mwingine anaitwa Ngi Chadi. Huyu alipotelea msituni akiwa na umri wa miaka 4 na baadaye alikuja kupatikana na kuokolewa akiwa mtu mzima akiwa na umri wa miaka 38, na hii ilikuwa ni mnamo mwaka 2012. Huyu wakati alipokuwa msituni, watu walisikia uvumi kwamba katika msitu kuna mtu ambaye anaishi na nyani, kuna mtu ambaye anaishi na wanyama wa porini. Wakawa wanajiuliza huyu ni nani? Baadaye mwaka 2012 wananchi waliamua kuingia msituni na kumtafuta mtu huyu anayedaiwa kuishi huko katika msitu na wanyama wa porini ili waweze kumkamata na kumrudisha katika asili yake, katika maisha ya binadamu. Kweli waliweza kukamilisha operesheni yao ya kumkamata na kumfanya aweze kuwa ni mtu wa kawaida, na sasa anaishi maisha ya kawaida na binadamu kama mimi na wewe. Mtu mwingine anaitwa Lyoka. Pia Lyoka anajulikana kama mbwa mwitu mvulana wa Moscow. Huyu alifahamika kwa ajili ya maisha yake yaliyookolewa na mbwa wa porini ama mbwa mwitu. Lyoka Aliokolewa mnamo mwaka 2007 na mamlaka ya msitu nchini Urusi. Alikuwa akiishi na mbwa mwitu ambao katika maisha yake yote alifahamu kuwa hao ndio wazazi wake. Lakini baada ya miaka 10 baadaye kupita, mamlaka ya misitu ya Kirusi ilifanya operation katika msitu wa Moscow na kutambua kuwa kuna binadamu anaishi na mbwa mwitu. Hakuweza kuzungumza lugha yoyote ile na alionyesha tabia kama tabia za mbwa mwitu. Baada ya kuokolewa kutoka katika maisha aliyokuwa anaishi na mbwa mwitu mwituni, baadaye alitoroka tena na hakuonekana tena hadi leo. Mtu mwingine anaitwa Andre Toski. Andre alizaliwa na tatizo la kusikia na kuzungumza. Baada ya wazazi wake kutambua mtoto wao ana tatizo la kusikia, waliamua kumtelekeza kwenye kijiji cha mbali, kijiji ambacho kinafahamika kama Siberia, ambapo huyu mtoto alichukuliwa na mbwa mlinzi ambaye alimfundisha jinsi ya kuishi kama mbwa, namna ya kutafuta chakula na jinsi ya kujihami kwa maadui. Baadaye Andre aliishi maisha kama ambavyo wanaishi mbwa. Baada ya muda kupita, alikuja kuokolewa na binadamu, ambapo baadaye akaja kujifunza namna ya kutembea na miguu miwili kama ilivyo kwa binadamu. Basi mimi na imani kwa siku ya leo kuna mengi umejifunza kuhusu baadhi ya watu ambao maisha yao yote walilelewa na wanyama wa porini, wakakua na wakaacha historia za kusisimua ambazo mimi na wewe leo tunazifahamu na kuzi-appreciate. Karibu sana, mimi naitwa Jimmygodfrey. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila siku, hii inaitwa Bongo Star Media. Tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele ili kila siku uwe mtu wa kwanza kupata makala zetu. Hii ni Bongo Star Media.